Yes, alright. Karibu sana. Hii ni Kashindo Online. Mimi naitwa Eugene Peter na imani kabisa kwamba uko vyema. Ripoti ambazo tuko nazo ni kwamba Sabaya sasa hivi yuko huru na hana kesi yoyote, na ripoti hii inatoka kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP Silvester Mwakitalu. Leo hii bana, Silvester Mwakitalu amewasilisha katika Mahakama Kuu ya Tanzania masijala ya Arusha ombi la kuiondoa rufaa namba 155 ya mwaka 2022 aliyokuwa ameikata dhidi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake. Kwa hiyo DPP ameiondoa ile rufaa yake ya kupinga uamuzi ambao ulifanywa, na uamuzi ulikuwa ni kumwachia huru Lengai Ole Sabaya. Kwa hiyo akapinga. Sasa ni kwamba leo hii ameiondoa ile rufaa au mapingamizi yake dhidi ya kile ambacho kiliamuliwa cha kumwachia huru Lengai Ole Sabaya. Rufaa hiyo ilikuwa ni rufaa ambayo ilikatwa na Jamhuri baada ya Sabaya na wenzake kushinda kesi hiyo ya uhujumu uchumi ya namba 27 ya mwaka 2021 katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Arusha. Na rufaa hiyo ilipangwa kusikilizwa mfululizo na Mahakama Kuu kuanzia tarehe 29 mwezi wa 4 hadi tarehe 3 mwezi wa 5 mbele ya Mheshimiwa Salma Magimbi, jaji wa Mahakama ya Kanda ya Dar es Salaam, aliyefika kusikiliza shauri hilo. Kwa hiyo akiwasilisha nia ya kuondoa shauri hilo mbele ya Jaji Salma, mwendesha mashtaka mwandamizi wa serikali Akisa Muhando ameelezea kwa jaji ya kwamba Mheshimiwa Jaji, shauri hili limekuja kwa ajili ya kusikiliza rufaa. Hata hivyo, mrufani ambaye ni Jamhuri amewasilisha ombi chini ya kifungu cha sheria namba 386(1) cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai mrejesho ya mwaka 2022. Ombi letu ni kwamba Jamhuri haina nia ya kuendelea na rufaa hii dhidi ya Sabaya na wenzake, hivyo tunaomba kuiondoa hapa mahakamani. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekizungumza mwendesha mashtaka mwandamizi wa serikali Akisa Muhando. Kwa hiyo Sabaya yuko huru na taarifa ndo hizo.
Leo hapa mahakamani tulikuja kusikiliza ile rufaa namba 155 ya mwaka 2022 ambayo DPP alikuwa amekata dhidi ya maamuzi ya kesi namba 27 ya mwaka 2021 ambayo ilikuwa imemwachia Sabaya na wenzake sita katika kosa la uhujumu uchumi. Sasa leo tulipokuja mahakamani kwa ajili ya kusikiliza, DPP akaleta notice ya kuifahamisha mahakama kwamba hana nia ya kuendelea na rufaa hii. Hivyo mahakama baada ya kupokea notisi hiyo ya DPP imefuta rufaa hii rasmi leo hapa mbele ya mahakama.
Kilichofutwa, hem tupitishe kidogo. Kilichofutwa ni rufaa ama kesi kwa ujumla?
Kilichofutwa ni rufaa, kwa sababu hatuna kesi, tuna rufaa. Rufaa ambayo inatokana na kesi. Kwa kilichofutwa ni rufaa.
Pengine sasa baada ya hapa huyu mteja wako, je, kuna vitu vyote anaweza akachukua hatua zote za kisheria, kwamba fidia na hatua nyingine zote zile?
Mteja wangu hategemei kuchukua hatua yoyote ile ya kuomba fidia wala chochote. Kikubwa tunamshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea. Yamekuwa ni experience nzuri, imetupitisha katika changamoto nyingi na ni experience nzuri na imemjenga mno, na hategemei kuchukua hatua yoyote, na anaishukuru mahakama, na hata sisi tunashukuru mahakama ambao tuko mawakili wake, na pia napenda kushukuru mawakili wenzangu wote ambao tumekuwa tukishirikiana tangia alipokamatwa na kuletwa mahakamani ile tarehe 4 Juni mwaka 2021 mpaka leo hii tarehe 2 mwezi wa 5 kesi inafutwa ya mwisho. Tunamshukuru Mungu, na haya yote yalikuwa mipango ya Mungu, na yeye ameimarika zaidi na amekuwa bora kuliko hata alipofikishwa mahakamani mara